Kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim ninayekuletea matangazo haya, na sasa ni wasaa wa sehemu ya pili ya mada asubuhi hii. Tunaye hapa aliwahi kuwa padri wa kanisa Katoliki na mbunge wa takribani miaka 15, mwanasiasa ambaye anatambulika kwa kujenga hoja. Hivi sasa ni balozi wa Sweden. Huyu ni Dr. Wilbroad Peter Slaa. Tuko naye hapa studio. Tutazungumza naye masuala mengi kuhusiana na safari yake mpaka kufikia ubalozi wa Sweden. Karibu sana.
Asante jamani.
Habari za sasa hizi balozi?
Ni njema kabisa.
Karibu bwana, naona
Umeniamsha usiku usiku.
lakini najua hizi ni kazi ambazo umezoea sana hata kipindi kile ulipokuwa ukifanya shughuli zako za kisiasa.
Hamna neno.
Tunakukumbuka ulikuwa ukiamka hapa ukienda hivi mikoa mbalimbali lakini kuna kitu chochote unachomisi katika tangu umekuwa balozi katika harakati za kisiasa, kuna kitu chochote unachokimisi?
Mimi nafikiri katika jambo lolote binadamu ukishaamua basi huwezi kukimiss kwa kiwango hicho.
Ndiyo.
Ni wazi ulikuwa unakaa na watu, una marafiki zako, una mazingira fulani ya maisha uliyajenga. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba kuna kitu fulani kinakuwa kama utakikosa, lakini ukishafanya maamuzi basi binadamu unaenda na maamuzi yako.
Utakikosa.
Na mimi nilifanya maamuzi ya kuacha siasa za vyama, lakini nadhani hapa hapa kwenye ukumbi, sijui kama ni huu, lakini najua nilitoa kauli ndani ya studio yenu kwamba ni japo nimeacha siasa ya vyama, lakini siasa ni maisha.
Ukaamua kufanya shughuli zako. Ndiyo. Ndiyo. Jengo hili la Azam. Ndiyo.
Siasa kama siasa yenyewe ni maisha ambayo huwezi kuyaacha. Kwa hiyo mimi sijaacha siasa kwa maana ya kufuatilia matukio ya maisha, mwenendo wa maisha ya binadamu katika nchi yangu, nchi yangu inavyokwenda.
Ndiyo, ndiyo.
Hiyo siasa sijaiacha, na nilitamka wakati ule, japo watu wasioelewa maana ya siasa wakaendelea kuitafsiri kwamba mbona sasa anaendelea kufanya siasa. Sasa hawajui kwamba kila kitu katika maisha ni siasa.
Kumbe ilikuwa kueleweka vizuri.
Ukiongelea shida yoyote ya binadamu ni siasa. Ongelea afya ni siasa. Maamuzi haya yote, afya, maji, elimu, nini, yote ni siasa, kwa sababu hatimaye unatafuta namna bora zaidi kutoka pale ulipo.
Ni siasa. Lakini unawamisi wakina nani?
Kumisi kina nani?
Au unamisi nini?
Binadamu daima unatengeneza marafiki na marafiki wako wataendelea kuwepo mpaka kufa, sio?
Sawa sawa.
Kwa hiyo hao ambao ni marafiki wa kina utawamisi tu.
Balozi, wakati unaondoka umesema umeondoka kwenye siasa, lakini bado palikuwa pana maswali mengi yasiyokuwa na majibu mpaka hivi sasa. Ukweli ni nini hasa ambacho kilikupelekea ukaondoka kwenye siasa na hasa za upinzani?
Uzuri ni kwamba nimeandika kitabu, kimechelewa kidogo kutoka kwa muda mrefu. Nilikimaliza, nilikiandika kuanzia 2017, nikaendelea kukimalizia nafikiri kwenye Februari ya 2018. Lakini bahati mbaya sasa, kwa kuwa hukai nyumbani, inachapwa kwa Kiswahili, kiko huku mara unatumwa, kutuma nako ni matatizo. Kwa hiyo kimechelewa, lakini nafikiri sasa kimefikia hatua ya mwisho, na yote hayo yatakuwepo ndani ya kile kitabu.
Ndio, ndio. Yatakuwa sawa sawa.
Kwa hiyo mtakapokiona tu na shawishi muweze kujipatia nakala ili kujua ni nini, kwa sababu hata ningetaka kueleza ndani ya kipindi cha dakika 45 siwezi kuyaeleza mengi.
Ni nini hasa? Lakini kwa muhtasari wake tu labda kidogo.
Lakini kwa kifupi ni kwamba kuna mambo kadhaa. Moja la kuu kabisa ni lile nililoeleza kwenye vyombo vya habari kwamba dhamira ilikataa baada ya kupishana kwamba wale niliowatuhumu kwa karibu miaka 15 au 20 ya siasa, manake 15 ni ya ubunge, lakini 5 ya kutokea 2011 nilibaki kuwa katibu mkuu.
Ya ubunge ya ukiwa kama katibu mkuu sasa wa chama.
Nilikuwa katibu mkuu toka 2004. 2000 na mimi katibu mkuu nayo zaidi karibu miaka 20 au zaidi. Kwa hiyo yote hayo ambayo nimeyasema, ningelibakia ingekuwa kama nilikuwa na wadanganya wa Tanzania.
Na mimi ni mtu ambaye mnafahamu toka mwanzo nina misimamo na katika misimamo yangu huwa sibadiliki, na kwa hiyo ningeigeuka nyuma katika dini sisi kwenye misahafu huwa tunasema ukigeuka nyuma utageuka kuwa mnara wa chumvi. Kwa hiyo mimi nisingekubali kugeuka kuwa mnara wa chumvi kwa sura yoyote ile. Au Waswahili tunasema umekula matapishi yako mwenyewe.
Usingediriki kufanya hivyo.
Nisingediriki kufanya hivyo. Kwa hiyo nilipoona kwamba wale wote ambao kwa miaka ya karibu 20 na watuhumu kwa jambo ambalo mimi nililiamini, ninaendelea kuliamini na mpaka leo ninaliamini, na nina ushahidi wa maandishi, maanake sikuwa napiga propaganda.
Ndiyo.
Kwa hiyo njia pekee tu kwamba katika demokrasia wengi wakishaamua jambo lao basi unawapisha kwa ustaarabu. Na mimi ndicho nilichofanya, niliwapisha kwa ustaarabu waendelee wanavyotaka, na mimi nakaa pembeni. Lakini huko nje kwa sababu ya maslahi ya taifa langu siwezi kukaa pembeni kwa sababu hilo ni taifa na hayo ni maslahi ya taifa. Kwa hiyo nitaendelea kutoa kauli zangu. Kwa hiyo hilo ndio jambo kuu la kwanza, lakini kuna mengine madogo madogo ambayo yalisaidia.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hayo mtayapata kwenye kitabu.
Tutapata kwenye kitabu chako.
Ndio.
Ngoja tumalizie mambo ya kisiasa na tuje sasa kwa nafasi yako ya ubalozi sasa hivi sasa ambao unaitumikia.
Ndio. Sawa.
Nini ushauri wako kwa upinzani na ukizingatia kwamba duniani kote ukiendesha siasa bila upinzani utabweteka?
Kwanza mimi ni mwanademokrasia na siku zote nimepigania demokrasia. Na ndio hata katika kipindi changu chote cha kuwa bungeni nimepigania misingi yote ya demokrasia. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba katika ulimwengu wa sasa, wa kisasa, huwezi kukwepa kuwa na demokrasia. Na namna moja ya kuonyesha demokrasia ni kuwa na vyama vingi. Hiyo ni njia ya kwanza. Na tunaamini sisi ambao tunaamini kama wanafunzi wa demokrasia kwamba ni kile unaweza kusema kwamba usipokuwa na mbwa mkali nyumbani, hata fisi akipita karibu na nyumba utaendelea kusinzia, nyumba inabomolewa, inaibiwa. Lakini ukiwa na mbwa mkali daima utakuwa macho. Chochote kitapita usiku wa manane utakisikia kwa sababu mbwa anakuanza. Kwa hiyo sura ya kwanza ya demokrasia ya vyama vingi ni kwamba daima kuna mtu anapiga kelele, kuna mtu anakurudisha kwenye mstari, kuna mtu anakuonyesha ni wapi una dosari, kuna mtu atakurudisha uweze kuweka mambo yako yote vizuri, lakini muende kwenye direction iliyonyooka. Kwa hiyo hii ndio sura. Na kwa miaka mingi sasa, karibu karne kadhaa, hata zile nchi za kifalme, zile ambapo kiongozi mkuu wa nchi anazaliwa katika ukoo, na kwa kuzaliwa tu kwenye ukoo kufuatana na jinsi mlivyopangana kwenye ule ukoo wenu, nani anakuwa mfalme au malkia. Hata wao siku hizi nchi zinaendeshwa kwa demokrasia. Na katika nchi nyingi, hasa katika eneo ambalo mimi naongoza, kuanzia miaka ya 1800, kwa hiyo mamlaka ya wafalme na malkia hao ilipunguzwa, wakarudi kwenye demokrasia ya vyama vingi. Kwa hiyo mfalme leo hana kauli, amebaki kuwa mkuu wa nchi kwa jina. Kuna mambo machache sana katika nchi, baadhi ya nchi wanafanya, lakini kuna nchi nyingine hawana kabisa kitu wanachofanya. Labda ni ile sura tu ya kuwa mkuu wa nchi, atapokea wageni, yeye ndiye ataenda kuzunguka duniani kama mkuu wa nchi, atapokea wageni wa nchi zingine pia, lakini yanaishia pale, haingii kwenye mambo ya siasa ya kila siku ambayo ndio inaongoza maisha ya nchi ya wananchi wa nchi yake. Kwa hiyo kama nchi hizo nazo zimeshageuka, ni dhahiri kwamba dunia nzima mwelekeo sasa ni wa siasa za kidemokrasia.
Sawa. Na sasa labda unaridhishwa na harakati za siasa hivi sasa
Kwa maana ya duniani,
pamoja na kwetu hapa Tanzania?
popote pale ambapo tupo kuna matatizo kila nchi. Hakuna nchi isiyo na tatizo. Kila siku unamsikia Marekani ambaye ndio anadhaniwa kuwa mfalme wa demokrasia, ambaye yeye mwenyewe anajiita kama polisi wa dunia nzima. Nchini kwake mwenyewe kuna matatizo. Sembuse nchi changa, nchi ndogo ambayo ina miaka michache tu ya uhuru. Marekani imeingia kwenye katiba yake ya sasa ambayo ni katiba ya kidemokrasia miaka ya 1700. Sasa sembuse lili ambao hata miaka 60 hatujafika. Kwa hiyo mimi nafikiri ni kuelewa tu kwamba Tunapozungumza matatizo daima ni relative, yanalingana na eneo unakoishi na aina ya matatizo ambayo unakumbana nayo. Lakini kwa maana ya demokrasia kwa kweli nchi karibu zote duniani sasa hivi unaweza kuamini kwamba hata nchi ambayo tuliona kama mfano Uingereza ilikuwa na stability ya hali ya juu, lakini leo hii hata hawajui wanaelekea wapi.
Ndiyo.
Kwa hiyo mimi nafikiri hakuna mtu ambaye anaweza kulalamika kwamba kwetu kuna matatizo makubwa sana. Ni makubwa tukijilinganisha sisi wenyewe ndani na kile tunachotaka kukifanya. Na kila mtu ataangalia nini alitaka kufanya na sasa hivi kuna nini. Kwa hiyo na pia ni demokrasia ni tafsiri mtu anayokuwa nayo katika moyo wake. Kwa hiyo kuridhika inategemeana na hali halisi ulionayo kwa wakati wako.
Kwa hivyo umeridhika na hali yenyewe hii
Mimi nimepiga kelele sana kwa kipindi kile ulichoita ya miaka 15 nikiwa mbunge au 20 nikichukua na ya katibu mkuu.
miaka 15?
Yale ambayo nilikuwa siridhiki nayo kipindi kile, ninaamini yanafanyiwa kazi na yamefanyiwa kazi. Na kwa kweli serikali ya awamu ya 5 nimeirudia tena na naomba niirudie tena. Na kuna watu jana nimeona wanajibu, Dr. Slaa alitoa majina kule Mwembe Yanga. Sasa sijui na ile listi tu, nataka niwaambie mengine, embu rudini nyuma, sikilizeni tena, rewind, sikilizeni kauli za Dr. Slaa. Sio propaganda hizi mnazopiga za ovyo ovyo. Dr. Slaa akipiga kelele juu ya jambo fulani ni jambo ambalo lilikuwa na misingi. Sasa haya yote ambayo tuliyapigia kelele kama wapinzani, na sisemi Slaa tu kwa sababu mengine yamezungumzwa na wenzangu, mengine nimezungumza mimi. Yote katika ujumla tulikuwa haturidhiki na mambo mengi, tukayapigia kelele. Kati ya hayo mambo mengi sasa mengi yanaanza kufanyiwa kazi. Na sijasema awamu ya 5 imeyamaliza, kwa sababu huwezi kumaliza vitu katika miaka 4 ya kipindi cha urais wa mtu mmoja. Mengine yanaweza kuchukua hata miaka 15 20. Lakini yale makubwa tuliyoyapigia kelele au yameshatekelezwa, yanaendelea kutekelezwa. Sasa ukishapata ile direction, kwa mfano kimoja tulichokuwa tunasema nchi hii haina mtu anayetoa kauli, maamuzi hayafanyiki. Sasa kauli inapofanyika sio umefungua umepata majibu ya kila kitu pale pale, lakini maamuzi leo yanafanyika. Ukienda leo ofisini watu wanawajibika, wakati ule kulikuwa hamna uwajibikaji. Lakini hiyo haina maana pia kwamba ni kila mtu amewajibika. Kuna wengine bado wanachenga chenga, na ndio maana bado kazi ya kutumbua inaendelea. Kwa hiyo naposema yamefanyika haina maana ya kwamba kila kitu kimoja kimeanza kutekelezwa na kimekamilika.
Ndio.
Ni mchakato. Mwanasiasa usipoelewa hiyo utaendelea kuwa unafanya propaganda.
Sasa
Kuna kijana wangu mmoja juzi anasema mimi nilikuwa na Dr. Slaa, nilikuwa msaidizi wake, sasa ndio kusema yale tu.
ndio.
Huyo tena namrudisha yeye kabla hata mimi sijafika kule nilikoenda, hata niko kwenye ndege, walishafuta masuala ya rushwa kwenye mtandao wao, kwenye web page yao. Sasa tambua tu jinsi upotoshaji huu unavyokwenda. Sasa leo ananiuliza mimi kwamba mimi tusahau. Nyie mlishayasahau.
Kwa hiyo
Sasa kama chama kilipata umaarufu kwa ajili ya ajenda ya rushwa, leo ile ajenda ya rushwa hata kwenye vitabu yao wameondoa, kwenye website wamefuta.
Kwa maana umefuta maandishi yako.
Sasa wamefuta, wamejifuta wao. Mimi ninayo kwa sababu mimi kwangu sijaondoa. Mimi ninaendelea kupiga kelele maeneo ya rushwa, lakini naridhika na hatua zinazochukuliwa.
Sawa sawa.
Na saa nyingine mambo haya ni ya kutokuwa na uelewa. Unajua mtu unaweza kuwa na degree, lakini degree yako usiitumie. Watu wanafikiri kwamba kusoma ni kupata degree. Kupata degree ni zaidi ya kupata cheti ambayo umetundika ukutani.
Ni jambo moja.
Maana mtu anaposema sasa wale watu hawajakamatwa, swala si kukamata tu. Swala si kukamata tu. Katika kipindi hiki cha awamu ya 5, fedha nyingi zimepatikana kwa sababu wale waliokuwa mafisadi wengi vile vitu vyao walivyokuwa navyo vimetaifishwa, hela zimerudi. Taifa inayotaka ni kupata hela. Taifa haitaki tu kufunga mtu jela.
Yeye anaenda hadharani anasema watu wangapi katika ile listi wamekamatwa. Uliza hizi hela leo zinazojenga vitu vingi hapa zimepatikanaje?
Miradi mbalimbali.
Na serikali haihitaji kuja kuambia tumemkamata fulani amerejesha hela kiasi fulani. Fanya utafiti.
Sasa
Huyo kijana anaitwa Mrema ambaye anasema alikuwa msaidizi wangu. Asome.
balozi unatueleza, lakini tungependa tusimtaje mtu, tufafanue hoja zetu.
Ndio.
Sasa uzoefu wako katika siasa za upinzani na sasa wewe ni balozi wa Sweden, kuna tofauti gani?
Tofauti kubwa ni kwamba balozi kazi zake za msingi huko zamani miaka masuala ya ubalozi yameanzia karibu miaka 500 iliyopita.
Ndio, ndio.
Na hata kabla ya pale kulikuwa na uwakilishi lakini kwa sura tofauti.
Ndio.
Lakini tangu miaka 500 kazi za balozi zinajulikana. Kazi ya kwanza ya msingi kabisa ni kutengeneza mahusiano baina ya nchi moja na nchi nyingine. Kama kulikuwa na kutokuelewana, mambo madogo madogo, basi ni kazi ya wawakilishi wa nchi katika nchi zile. Maana balozi unatumwa kutoka nchi yako kwenda nchi nyingine. Mkuu wako wa nchi anakuteua kwenda kwa mkuu wa nchi nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo kwa maana hiyo mnaendelea kujenga mahusiano.
Mahusiano, ndio.
Na kuna enzi ambapo hata mfalme anaenda kuoa kwenye ufalme mwingine, kwa maana ya kwamba mkishaoleana, mmeingiliana, sasa mtapiganaje tena?
Kutengeneza mahusiano. Hakuna hapo kupigana.
Kwa hiyo inatengeneza mahusiano.
Kwa sana sana ni kufanya biashara tu na
Mnafanya biashara, mnatengeneza mahusiano labda kwa shughuli nyingine ambazo zinahitaji muendelee kujadiliana pamoja, hata kulindana. Kutatokea vita, basi wale ambao mko na urafiki mtaingia kama marafiki na mnalindana. Rafiki yako amepigwa na wewe unaingia, ni kwa sababu ni sawa na wewe umepigwa. Kwa hiyo mnaingia. Na ndivyo hivyo katika vita zote mbili vya dunia vilivyokuwa. Kuna watu waliitwa allies, wale ambao ni washirika wa upande moja, lakini na ule upande wa pili nao ukawa na washirika wake kwa jinsi ambavyo walikuwa wanahusiana na malengo mbalimbali ambayo wanayo pia ndani yake. Kwa hiyo hii ilikuwa ni sura ya awali. Lakini baadaye yakaja mambo mengine pia kwamba unataka kuwa na biashara na nchi fulani, balozi anaangalia zaidi maslahi ya nchi yake pia, kwa maana kwa maslahi ya kibiashara, maslahi ya uwekezaji na kadhalika. Sasa hivi sisi Tanzania kwa muda mrefu sana katika nchi nyingi tulipata mahusiano ya tunachokiita ushirikiano labda wa kusaidiana kwenye masuala ya maendeleo, kitu kinachoitwa development cooperation au misaada ya kimaendeleo.
Ndio. Ndio.
Na sisi tumepata hiyo kwa muda mrefu sana kwa sura zote mbili, ikiwa ni pamoja na kusaidia ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika, lakini vile vile maendeleo ya nchi yetu kwa kiwango fulani. Ukirudi nyuma kwa watu wa enzi zangu wanakumbuka shule zetu nyingi zimejengwa kwa misaada, hasa wa nchi kama za Nordic, ukiacha zile mamlaka ambazo zilikuwa zinatutawala, wao wameendelea kutusaidia.
Sawa sawa.
Lakini nchi nyingi hasa za Nordic zilikuwa hapa kwetu zimeendelea kutoa misaada, lakini wengine walikuja kama wamisionari kwa muda mrefu sana tangu miaka ya 1930. Kwa hiyo hao waliendelea kutusaidia hata baada ya pale. Kwa hiyo hiyo ni sura ya kwanza, lakini mkazo wa serikali zetu sasa ni kwenye kitu kinachoitwa economic diplomacy, diplomasia ya uchumi, kwa maana ya kwamba diplomasia hiyo lengo lake ni pale ulipo unajaribu kukuza biashara kati ya nchi ile na nchi yako, unakuza na kuwavutia washawishi wawekezaji katika ile nchi waje katika nchi yako.
Sawa sawa. Ya uchumi, ndio. Na nchi. Wawekezaji, ndio.
Kwa hiyo huu ni mkazo ambao sasa hivi dunia nzima inafanya, na ndio maana katika nchi mbalimbali hata namna ya kuteua mabalozi na pia inatofautiana. Siku hizi, zamani balozi anaanzia kwenye kama mtumishi wa Wizara ya Mambo ya Nje. Kwa hiyo unapanda ngazi kidogo kidogo mpaka unafika hatua inayoitwa balozi.
Mtumishi wa wizara anapanda taratibu taratibu madaraja.
Lakini siku hizi na nchi kama Marekani, 60% ya mabalozi hawatoki tena ndani ya Wizara ya Mambo ya Nje ile kwenye ule mfumo wa wizara, wanatoka nje na wanaangalia sisi na nchi hii mahusiano yetu ni nini?
Ina katika ule mfumo
Ni ya biashara. Kwa hiyo rais anamtagua mfanyabiashara mojawapo anayemwamini, mwenye heshima, Anayeweza kuwa na kauli ya kuzungumza na upande wa pili anateuliwa kuwa balozi, kwa sababu lengo lao ni kukuza hayo mahusiano ya kibiashara.
Na inamtaka mtu gani? Sawa sawa.
Sasa na sisi tumeshaanza hivyo, na ndio maana katika teuzi hizi za hivi karibuni unakuta wanaoteuliwa hawatoki ndani ya mfumo
Ya ule mfumo wa Wizara Mambo ya Nje unaanza
wa mambo ya nje. Lakini na watu wasioelewa kama yule bwana anasema Dr. Slaa sasa kwa kuwa ni mtumishi wa umma, umri wake unakaribia miaka 70, tena alisema unakaribia. Dr. Slaa ni miaka 70 kwa wale ambao hawajui.
sasa unakaribia miaka 70.
Anasema amesema anakaribia miaka 70, lakini mimi nimeshatimiza na birthday ya miaka 70 nimeshafanya. Kwa hiyo sina hofu yoyote kwa sababu najua diplomasia anapoteuliwa balozi kwanza ni ile discretion, ni uhuru wa rais. Ni matakwa ya rais.
Matakwa ya rais imempendeza,
Na anapomchagua mtu wake anajua anataka nini kwa mtu huyu, na anajua kwamba anampeleka mahali fulani kwa sababu anajua mahali fulani kuna kitu fulani, na anaona huyu nikimpeleka kwenye nchi hiyo, huyu ndiye anayenifaa.
atamsaidia ndio. Atamsaidia nini?
Kwa hiyo haiangalii zile sheria za utumishi ambazo zinataka mtumishi akiwa miaka 60 lazima ajiuzulu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo yule kijana kama hajasoma, namuomba tu afanye utafiti vizuri, aelewe kwamba balozi anateuliwa, rais anaweza kumteua hata wa miaka 90.
Matakwa ya rais. Sasa
Hata akiwa miaka 90 anaweza kumteua akampeleka kwa sababu maalumu anazojua rais mwenyewe.
sawa sawa. Sasa Balozi Dr. Slaa, kwa kiwango gani umeweza kufanya kuwavutia wawekezaji wa nje katika nchi yako, tunaita foreign direct investment?
Kuna sura tofauti. Moja ni swala la foreign direct investment. Maana yake wale wawekezaji wanaokuja wanawekeza moja kwa moja.
Wa nje ndio.
Na kuna sura nyingine mbalimbali ambazo wawekezaji hawaji wao directly kuwekeza wenyewe, wanaingia kwenye ushirikiano na wawekezaji walioko katika nchi ile.
Sawa sawa.
Huu ni utamaduni wa nchi mbalimbali, na nchi kama zile zangu za Norway, za Scandinavia katika ujumla wake. Scandinavia ni nchi ya Denmark, Finland na Denmark, Norway na Sweden na Iceland. Lakini ukizungumza Nordic inagusa zote zile za mpaka Finland.
Sawa sawa.
Kwa hiyo katika nchi zetu utamaduni hasa ulioko kule, hawataki kuja wao wenyewe kuwekeza directly.
Ndio.
Kwa hiyo wanapenda kuja huku Tanzania watafute wafanyabiashara katika eneo linalofanana na wanaingia kwenye partnership, wanaingia kwenye ushirikiano.
Sawa sawa.
Bado inabaki kuwa ni direct foreign investment kwa sababu wao mara nyingi watakuwa ndio wenye kuleta fedha zaidi kuliko yule Mtanzania.
Ndio.
Kwa hiyo wale wanapenda sana sura ya namna hiyo. Na ni kwa maana hiyo mwaka jana mwezi Oktoba tulikuta kuja na makampuni 13 hapa ambao tukaunganisha na wafanyabiashara wa Tanzania ili waweze kuingia kwenye mikataba sasa wao moja kwa moja, kila kampuni ishirikiane na aina ya mfanyabiashara inayotaka.
Sawa sawa.
Wengine wameingia kwenye ushirikiano na makampuni ya serikali, kwa mfano wanafanya kazi labda na TANESCO, kwa sababu TANESCO kwa huku ni wafanyabiashara pia, ni shirika la umma, lakini linafanya biashara. Kwa hiyo yale mashirika yanayojihusisha na mambo ya umeme basi wanaingia kwenye mkataba na TANESCO, aina ya namna gani watashirikiana.
Sawa sawa.
Wale ambao ni makampuni yasiyo yale yanayofanya kazi na watu binafsi, basi wale wanakwenda kutafuta mtu katika eneo ambalo wanalihitaji. Hayo makampuni yalikuja mwezi Oktoba mwaka jana na wako kwenye hatua mbalimbali sasa ya kuingia kukamilisha hiyo mikataba yao.
Kwenye sawa.
Tatizo moja kubwa ni kwamba sisi kwetu taratibu zetu zinakwenda slow sana.
Sawa sawa.
Na natoa mfano, juzi tu kulikuwa na wafanyabiashara wanataka kuwekeza kwenye korosho. Na korosho ni swala ambalo sisi tunalisukuma sana. Lakini bahati mbaya kusajili kampuni, wakati kule kwangu wameondoka wamesajili kampuni mpya, maana walikuwa na makampuni tofauti tatu, lakini wakaamua kuunganisha nguvu zao ili wawe na kampuni moja kubwa. Wamekwenda wakasajili kampuni kwa masaa mawili kule ndio Sweden.
Ndio. Kule. Ndio. Sasa kwetu hapa sasa.
Lakini walipokuja hapa sasa wana miezi miwili, kila siku wanaambiwa nenda pale, nenda pale. Alafu tuna taasisi nyingi zinahusika, kabla hujapata usajili lazima upate kibali pale, upate kibali pale.
Katika uende.
Kwa hiyo haya ndio ambayo nilikuwa nasema sisi kwa upande wa ndani tuna kazi kubwa bado ya kujirekebisha ili tuweze kuingia kwenye hizi shughuli za ushindani.
Kwa hiyo
Kwa hiyo Dokta, mfumo wetu wa uwekezaji una shida kidogo, unatakiwa uangalie upya kwa maana nyingine.
sisi mindset yetu haijabadilika, bado tunaishi katika ile karne ya zamani. Lakini pia hata katika ndani ya serikali na tunaiona kila siku na nyewe mnaiona. Rais anakimbia, kama ni mkimbiaji ni yule mkimbiaji anayekimbia labda mita 1500 au labda 500 ni ndogo sana, lakini anayekimbia mita 3000 maana anazunguka uwanja mara nyingi zaidi, sio?
Ndio.
Lakini kuna mmoja ambaye anazunguka baada ya raundi mbili tu ameshawazunguka wote, amewakuta tena yule wa pili, amemkuta bado yuko njiani, wakati yeye yuko raundi ya tatu, huyu labda hajamaliza hata ya pili. Unaona, maana yuko anakwenda mbio. Sasa rais wetu anakimbia mbio sana, lakini wengine wanaenda slow. Wote wanakimbia, lakini hawafiki kasi ya yule wa kwanza.
Sio ile kasi ya nani ya yule mkimbia.
Kwa hiyo ndio maana kila siku tunasema embu watendaji, badilikeni, mweleweni rais, eleweni spidi yake, na nyie kimbieni spidi ile ya rais. Sio wote wako wanaoenda, lakini wako ambao pia hawaendi kwa kasi ile. Japo inawezekana wanafanya kazi nzuri, lakini kitu kinachotakiwa hapa tulipo ili tufike mapema zaidi kwenye malengo ni kuongeza spidi, ni kwenda kasi ile ile ya rais, ili wote kwa pamoja, hata kama wanaachana basi wanaachana kwa mita moja hapa nyuma. Sisi tuliokuwa wakimbiaji zamani tunajua kwamba unaambiwa unapokimbia basi unatazama kidogo, usigeuke. Ukigeuka utapoteza. Unatazama, unatupa tu jicho, utamwona mwenzako yuko hapa nyuma, labda yuko mita moja tu nyuma yako.
Ndio.
Kwa hiyo unamlinda pale, usimpe nafasi ya kukupita. Sasa kwenye hiki tunachotaka, rais daima yeye amekimbia. Hawa hata hapa unapomtazama humuoni, wako kwa mbali nyuma sana. Ukiacha wale wachache ambao kweli wanakimbia naye. Kwa hiyo tunachoomba sisi ili tufanikiwe katika diplomasia ya uchumi ni lazima mindset zetu zibadilike.
Ndio.
Na kwa kusema hivyo hatuna maana ya kwamba wafanye vitu kwa haraka bila kuzingatia maslahi ya nchi.
Ndio, ndio, ndio.
Ni muhimu sana maslahi ya nchi yalindwe. Lakini kulinda maslahi ya nchi haina maana ya kwamba unakaa miezi 6 kufanya maamuzi. Uamuzi unaweza kufanya hata katika saa moja ukawa makini. So unatakiwa tu kufanya utafiti, unatakiwa kuangalia makando kando yote, taifa lako litanufaikaje au wanakupiga dili namna gani. Epuka hivi vitu vyote, lakini badala ya kufanya uamuzi mwaka mzima, fanya uamuzi labda miezi miwili au mitatu ili tuweze kusogea mbele. Tusipofanya hivyo, kuna nchi zinahitaji. Mimi na mfano sasa, watu wangu wanafika hapa wanazungushwa, wanaamua kwenda nchi nyingine na wanafanikiwa. Kwa hiyo tutaendelea kuachwa, Tanzania itaendelea kuitwa sio mazingira mazuri kwa kufanya biashara kwa sababu ya maamuzi haya yanayochelewa, kwa sababu za taratibu zetu zinazochelewa.
Na malalamiko haya sasa makubwa ni malalamiko makubwa sasa ni nini wamekufikishia kwako hao wawekezaji ambao umewaleta wewe?
Wananifikishia malalamiko kwamba kama nilivyosema, usajili ambayo mtu ametoka kwake amesajili masaa mawili, akija hapa anapoambiwa nenda pale, nenda pale, nenda pale, hawezi kuelewa, anakata tamaa. Kwa sababu hiyo kwanza ni kuingia kwenye gharama kabla hata hajaanza kuwekeza. Sasa hizo gharama anazowekeza anaona nitakosa faida hapa, afadhali nitafute nchi nyingine ambayo nayo labda usajili wa kampuni unachukua labda mwezi moja, kuna unafuu fulani, sio? Yeah. Kwa hiyo ni sura ya namna hiyo. Au unaambiwa nenda kwanza kapate kibali kile, kapate kibali kile. Kitu kimoja utakuta kuna taasisi, na rais alishasema tupunguze haya taasisi moja kushughulikia taasisi zaidi ya 5 6 kushughulikia kitu kimoja.
Hizi inashughulikia jambo moja. Ndio.
Kwa hiyo tupunguze haya yote, tuweke mlango moja. Huu mlango moja uweze kufanya kila kitu ambacho kilikuwa kinafanya zile taasisi zingine.
Mtu akiingia akitoka amemaliza jambo.
Amemaliza kila kitu. Lakini ya tatu, enzi hizi sasa za leo, si sawa na miaka 15 mimi nilipokuwepo bungeni. Leo kila kitu unaweza kufanya kwenye mtandao. Na kimsingi ukitaka kuondoa rushwa, njia pekee usikutane na mtu uso kwa uso. Kwa sababu kukutana uso kwa uso kuna rahisisha watu kujadiliana hata yale maslahi binafsi. Futa, ondoa haya maslahi binafsi.
Ndio.
Nilikuwa nimetoa nafikiri kwenye gazeti, kwenye chombo moja, nilieleza kwamba kule Sweden kwa mfano wamefuta kabisa hela mfukoni.
Mimi nimesahau kabisa habari ya kukaa na hela mfukoni, kwa sababu naenda dukani hakuna mtu anayetaka hela, unaweka kadi, kila kitu ni kadi.
Na hela mfukoni. Ndio. Una
Sasa hapa karibuni, karibu miezi 6 sasa, wame kwenda hatua zaidi hata kwenye makanisa. Sijaingia msikitini kwa hiyo sijui wanafanyaje, lakini kwenye makanisa ambapo tuna ile kitu kinaitwa toa ndugu, ni sadaka, unanyanyuka wewe mwenyewe unakwenda pale mbele, unaweka hela yako, iwe ni shilingi 100, iwe ni senti 5 au nini ulicho nacho, kadiri ya wewe na imani yako na Mungu, sio na kutoa ni unavyomwamini Mungu na kile kidogo ulicho nacho unapeleka na Mungu anaona dhamira yako.
Sweden. Sawa. Ndio, ndio. Sawa. Ni moyo. Ndio.
Sasa tulikuwa tunaona kiimani hata huko kunanyanyuka ni kitendo cha imani.
Sawa.
Unatembea kwenda kule ni imani, kwa sababu bila imani usingenyanyuka.
Ni imani, ndio.
Lakini sasa wamekuja na kitu kipya, wanasema wewe ukiwa pale kwenye Sweden, kwenye simu yako, wao wana kitu kinaitwa Swish, kwamba kwenye simu yako unaweza kubonyeza, huhitaji kwenda benki, unabonyeza tu unahamisha hela kwenye simu nyingine ambazo zimesajiliwa.
Sweden huko.
Kwa hiyo na makanisa yameanza kusajili hivyo. Wewe unabonyeza ile hela yako ambayo unataka kupeleka kwenye kama sadaka, unabonyeza inaingia pale, huhitaji kusimama tena.
Sawa sawa.
Lakini matokeo yake umezuia vitu vingi. Moja ni wale wasio waaminifu kati ya wale wanaokwenda kuhesabu zile hela baadaye. Hawana nafasi kwa sababu hawashiki hela. Sasa hii sura sisi kwetu tungeweza, labda hiyo ni mbele sana, hatutafika, lakini angalau kusajili kampuni kwenye mtandao tunashindwa nini?
Ndio. Kwa kutumia kwenye mitandao umalize kila kitu.
Maana ni kazi ya dakika 5 tu unasajili. Nafikiri tutafika huko kwa sababu tumeshaanza. Zamani visa mtu ilikuwa asafiri labda kilomita 200, 300, 500. Na katika nchi zangu nina nchi 9, lazima asafiri mwingine yuko karibu na Russia, atoke kule zaidi ya kilomita 2000 anakuja kutafuta visa ubalozini.
Aje.
Leo hahitaji kuja, anajaza tu pale kwenye kompyuta, kila kitu kinaishia pale. Kwa hiyo kama tumeshaanza hivyo, mimi na hakika polepole kwa spidi ambayo rais anakwenda, na nampongeza sana kwa spidi hiyo.
Kila kitu.
Kwa spidi hii anayoenda, na hakika baada ya muda mfupi vitu hivi vyote vitawezekana kwenye mtandao.
Sawa, tuzungumzie swala la hilo swala la uchumi, economic diplomacy, tulikuwa tunazungumzia swala la misaada. Kuna wakati fulani hivi baadhi ya nchi ziliona nchi yetu haiko sawa sawa, zikawa zinasitisha, zina nia ya kusitisha baadhi ya mikopo na misaada kutokana na kwa madai yao kuona kwamba hakuna haki za kibinadamu. Hili jambo unalionaje kama balozi?
Lina sura nyingi, lakini labda niseme sura mbili. Moja ni zile taarifa ambazo zinatoka ndani kwetu, zinapelekwa ambazo hazijafanyiwa utafiti, hazina ukweli wowote. Kwa mfano suala lile la LGBT, yale ushoga na nini, zilipelekwa kwa sura ambayo mimi nilipoitwa kwenye wizara kule niliwauliza kama kweli Tanzania inavunja haki za binadamu katika masuala hayo. Hebu tangu uhuru sheria yetu ambayo tunaitumia, hatujabadilisha sheria, wala Rais Magufuli ambaye anatuhumiwa kwamba ni dikteta, hakuna sheria mpya ya ushoga aliyotunga. Sheria tulionayo ni ile tuliorithi kutoka kwa wakoloni kuanzia miaka ya 50. Sasa sheria hiyo kama ni kweli inavyosema tumevunja haki za binadamu, maana yake ukienda leo jela utakuta watu wengi sana wenye kufanya mambo ya ushoga wako jela. Naomba nionyesheni wako jela ipi? Maana hayo mnasema mmeletewa na watu. Tuambieni wamewaletea wako jela ipi ili sisi tuende kuona. Hakuna hata mmoja aliniambia wako jela ngapi.
Kwa hiyo kwamba ni taarifa tu kwamba zinapelekwa ni humu ndani.
Ni humu ndani wanaotoka wanapeleka, na bahati nzuri mimi najua hata taasisi zinazopeleka, kwa sababu nikifika kule wizarani mimi nilikuwa kwa sheria ya ubalozi kuna kitu kinaitwa Vienna Convention.
Vienna Convention, kataba ule wa mahusiano.
Ukiitwa wanataka majibu yako.
Ndio.
Sasa wakishakuita wanataka majibu yako, wewe ukiwa makini, ukiwabana watashindwa, sio? Kwa hiyo waliniita na wakashindwa kunibana kwa sababu nimewapa maswali magumu. Niambieni hao mnaosema tumevunja hiyo sheria zao, wako wapi?
Hakuna.
Wako wapi? Sikupewa hata moja. Nikawaambia lakini sisi tuna sheria na sheria hata nyie za kwenu zikivunjwa ziko kwenye vitabu, zikivunjwa mnachukua hatua. Sasa sisi waliovunja Hata sheria ya ushoga sisi wenyewe hatuna. Tuna sheria ya sodomi, kwamba jamii, watu wa jamii moja wanajamiana, au unakutwa wale wanaofanya, sijui nitumie lugha mbaya hiyo, sijui lugha nzuri zaidi, lakini ya umalaya sijui kama una lugha nzuri zaidi ya pale.
Iache.
Wale vijana wetu wanajiuza kimwili. Hiyo ni sheria, lakini kwa sheria zetu hiyo pia ni kosa la jinai. Kwa hiyo ukikamatwa kwa hilo usiunganishe kwamba kuna suala la haki ya binadamu. Haki ya binadamu haikuvunjwa, huyu ni amevunja sheria.
Kumbe lakini ulishawahi kuitwa huko kwa ajili ya kutoa ufafanuzi.
Niliitwa ndio, na sio siri, mimi nilitangaza toka mwanzo, haya sio mambo ya kufichana.
Sawa. Kuna swala
Lakini sasa usisahau hao hao ambao wanasema Tanzania haina haki ya binadamu. Wao wamepeleka hizi hoja ambazo hazijathibitishwa zikajadiliwa mpaka kwenye bunge lao. Na zilipojadiliwa kwa kawaida hata Tanzania, bunge letu la Dodoma ambalo mara nyingi linalalamikiwa, kanuni zetu zinasema mtu asiyeko ndani ya bunge akituhumiwa jambo na kwa kuwa yeye sio mbunge hawezi kuingia kujitetea, huyo mtu anapewa fursa ya kulalamika na atapewa fursa ya kusikilizwa na bunge.
Ndio. Ndio.
Sio lazima ndani ya ukumbi, lakini atapelekwa kwenye kamati, lakini haki zake zote zile anapata. Sisi tumehukumiwa na kupewa adhabu bila kusikilizwa. Sasa hao ndio mnaoita, hao ndio, sikiliza, hao ndio wanaoitwa nchi za demokrasia.
Kwa hiyo tumenyimwa misaada kwa maana nyingine.
Na kutokana na sisi kuhukumiwa ndani ya bunge lao bila kusikilizwa, bado tukanyimwa msaada. Sasa mimi nimewaambia hiyo sio demokrasia, hakuna haki za binadamu. Sisi hamkutusikiliza. Haki ya kwanza ya binadamu ni mtu kusikilizwa bila kuhukumiwa. Hatukupewa hiyo haki. Kwa hiyo nani ambaye ana demokrasia? Sisi na nyie. Sisi tuna demokrasia zaidi kwa sababu sisi hatutaki kumhukumu mtu yeyote bila kupewa haki ya kusikilizwa, na ndivyo tunavyofanya.
Sawa sawa.
Sasa nyie na sisi nani? Wakashindwa kujibu hayo maswali.
Kwa hiyo bado mpo kwenye majadiliano kuna kwa namna gani tutafanikiwa kupata hiyo misaada.
Wanapofikia mahali kama hapo, wanakuambia sasa dokta, tutaendelea kujadiliana. Sawa. Lakini mtu anapoacha kukupa hela, njia ni moja tu. Hatimaye na sisi tuache kutegemea watu. Rais Magufuli nampongeza sana. Anafika mahali anasema nchi hii ni tajiri. Kwanza inapaswa kuwa donor country yenyewe. Kwa hiyo hakuna mtu atakusaidia.
Ndio.
Kama kuna kitu fulani wanakiona, na saa nyingine wanakuadhibu sio kwa haya yanayotamkwa.
Unaendelea tu mambo yako.
Unaadhibiwa kwa mengine ambayo hawatamki
Sasa.
ambayo wanayajua.
Sawa.
Sasa unapofika hapo, njia pekee ni moja tu, jitegemee. Hata wewe kwenye familia yako kijijini, kila saa mchana unategemea chakula cha mchana kwa jirani yako, cha jioni unategemea. Kuna namna atakufanyia tu. Kwa hiyo njia pekee ni sisi.
Ujitegemee. Nikujitegemee.
Sawa, hatuvunji haya mahusiano. Misaada hiyo tutahitaji, tutaendelea kuihitaji, lakini tusikubali sisi kuendeshwa kama gurudumu.
Sawa. Tuzungumzie swala la nani sasa, utalii. Sweden na nchi nyingine ambazo unazisimamia wewe zina idadi kubwa ya watalii ambao wanatembelea maeneo mbalimbali. Sisi tunashindwa wapi kuvutia watalii kuja nchini kwetu? Tumeona China, tumeona juzi kuna kundi kubwa la China, Israeli wamekuja hapa. Kwako wewe Dokta, vipi?
Kwanza ukumbuke kwamba nchi zangu ni nyingi, lakini zina watu wachache sana. Sweden yote ina watu milioni 10. Norway wafadhili wetu wakuu watu milioni 5.
Ndio.
Mpaka naona aibu saa nyingine kwenda kuomba msaada kwa watu hao. Nchi ya watu milioni 60 inaenda kutegemea nchi ya watu milioni 5, milioni 10. Kwa hiyo kwa kweli ni kidogo inatisha. Lakini hatukuwa kwa muda mrefu, mahusiano yetu toka nyuma ilikuwa zaidi yaliegemea kwenye misaada ya maendeleo. Hawakuwa wanafanya utalii sana, na wakifanya utalii Sweden wana sura ambayo nje haionekani.
Sawa sawa.
Kwa mfano Sweden wanakuja sana hapa kama wamisionari, na walikuwepo hapa kama nilivyosema toka mwaka 1930. Kwa hiyo wanakuja kundi labda la watu 30, 40, 50, wanakwenda kwenye kanisa fulani wanajenga hospitali, wanaenda kusaidia ujenzi wa shule. Lakini wakitoka pale utakuta wameenda Zanzibar Beach kwa siku moja au mbili, wameenda Ngorongoro. Hawa Hawahesabiki sana kama watalii kwa sababu wanapokuja kuchukua visa wanachukua visa kama watu wanakuja kusaidia shughuli za maendeleo. Kwa hiyo sura ile haionekani sana, lakini wako wengi sana walioko katika sura hiyo. Lakini sasa hivi tumeanza kuhimiza utalii na katika winter inayokuja kuna kampuni italeta watalii wasiopungua 5,000 kwa mara moja, na hao wote wanaenda Zanzibar tu. Wao wamesema ni kundi la watalii wanaotaka tu kwenda kwenye beach.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wanakwenda Zanzibar, lakini baada ya jitihada tuliyofanya ya kusukumana. Kwa hiyo ni chata. Kuna mambo ambayo sisi Tanzania tunapaswa kuyafanya ili hilo liwezekane.
Sawa sawa.
Vitu vyote daima ina sura ya majadiliano, makubaliano. Lakini vile vile kama nilivyokuambia, watalii wa nchi nyingine, sisi kwa sababu tulikuwa hatujaingiza hamasa hiyo.
Hamasa.
China unayosema, viongozi wetu wamekwenda mara nyingi sana kuhimiza, lakini China kwa kuwa ni nchi kubwa, ina watu bilioni 1, ukiambiwa wanakuja watu 10,000 10,000 katika bilioni 1 ni sawa na watu wangu labda 20 wanaotoka Sweden.
200, 500, 10,000
Kwa hiyo lazima tuangalie mazingira ya aina hiyo.
Katika nchi mbili watu wako wote wale.
Wale ni watu wangu wote 10,000. Kwa hiyo hiyo ni sura, lakini sisi tumeanza sasa mikakati, na mkakati mmoja tuliofanya ambao tunda lake litakuja kuonekana mbele ya safari, kwa sababu utalii labda watu wanafikiri ukienda kuongea naye leo kesho wanafunga safari.
Sawa.
Hao watalii kwanza ni watu wa kawaida ambao hawana vipato vikubwa, ni vile tu wamezoea kutoka nje na wamejitengenezea utaratibu.
Ndiyo.
Kwa hiyo mwaka huu mtu anasema miaka 3 ijayo mimi nataka kwenda Tanzania. Kwa hiyo anaanza kudunduliza hela leo kwa ajili ya miaka 3 ijayo. Kwa hiyo kampeni ninayofanya leo inawezekana mpaka mimi nitaondoka matunda sitayaona.
Yule balozi atakayekuja ataona.
Atakayekuja atakuja kuona wakati huo watu wameshakuwa wengi zaidi.
Sawa sawa.
Ndio maisha ya wenzetu yanavyokuwa. Lakini tulibuni utaratibu mpya ambao tumekwenda ofisi kwa ofisi ya tour operators, kwa sababu ndio mahali pa kupatia watalii. Kwa hiyo tumekwenda mpaka sasa hivi tumemaliza miji mikuu yote ya Sweden, tumemaliza miji mikuu yote ya Denmark, tumemaliza miji mikuu ya Norway. Sasa jumla yote tumeshapata tour operators zaidi ya 300. Sasa kutokana na hao 300 ambao ndio gateway ya watalii kufika. Maana mtalii akitaka kwenda kwanza anaenda kwa huyo tour operator. Mimi nataka kwenda mahali fulani. Yule tour operator ana uwezo wa kushawishi, badala ya kwenda huko naenda huku. Kwa hiyo hii kazi tunayofanya naamini kabisa katika mwaka mmoja miaka 2 ijayo matunda yake yataonekana.
Inaonekana iko haja ya kuibrandi, kuisema vizuri nchi yetu hasa katika vivutio vya utalii ili tuweze kupata watalii zaidi.
Branding ni kitu muhimu sana. Sasa branding kama branding tunaifanya sisi na ndio maana tunafanya mikutano. Nikitoka hapa naondoka leo, lakini tarehe 2 nakutana na waandishi wa habari wanaoandika tu habari za utalii.
Unaenda rudi Sweden. Sawa sawa.
Waandishi wa habari na katika registration niliyoona mpaka sasa wanafika karibu 200.
Wanakusubiri.
Wananisubiri kwenye mkutano.
Ndio.
Sasa 200 hii ni kwa sababu tofauti na sisi hapa, sisi tuna magazeti mengi, lakini wenzetu waandishi wa habari wana specialize, wanasomea. Kwa hiyo mwandishi wa habari ya utalii amesomea mambo ya utalii na labda ana degree kabisa ya utalii.
Mambo ya utalii tu. Ya utalii, ndio, ndio, ndio.
Yeah. Sasa magazeti yako mengi ya kitaifa, kila mkoa una magazeti yake, wilaya ina magazeti yake, mpaka vijiji vina magazeti yao. Kwa hiyo hawa wakiandika yanakwenda moja kwa moja kwa watu, wanapata hiyo sura.
Kwa watu, haya ndio.
Na ndio sababu tumekubali kufanya huu mkutano na waandishi wa habari. Kwa hiyo tunategemea hawa sasa tutakao wapika baada ya magazeti kutawanyika nchi nzima, tutapata idadi kubwa ya watu watakaojipanga kuja kwa utalii. Sio branding tu kwa maana ya una Ngorongoro, una Zanzibar, una nini, lakini lazima pia katika hii hamasa ya uandishi uwe pia na uhakika kwamba watu wako wako salama. Ndio maana nimekemea na narudia kukemea hao wanaotoa taarifa potofu toka ndani. Unapopeleka taarifa potofu watu wanastuka, wanaogopa nchi isiyo salama, hawezi kwenda. Anatafuta nchi ambayo ni salama. Akiambiwa kwamba nikifika pale nitakamatwa, Kwa wenzetu haya mambo ya ushoga ni mambo ya kawaida. Juzi wamekuwa na maandamano makubwa sana na yameongozwa na waziri mkuu ameshiriki. Kwa wenzetu haya ni mambo ya kawaida. Lakini sasa tukisema watakamatwa, kati ya wanaotaka kuja huku kwenye utalii ni hawa ambao wanafanya mambo hayo. Kwa hiyo ukishasema watakamatwa, maana yake hawaji.
Hawezi kuja.
Ndio maana baada ya kauli fulani kutoka huko nyuma, siku ya pili yake asubuhi nililetewa emails 100 ya kufuta ya kufuta tiketi zao, ya kucancel safari.
Ndio.
Kwa hiyo waliondoa wale waliokwisha kukata ticket, wakafuta safari ya kuja Tanzania. Sasa ndio maana nasisitiza kwamba tuwe makini na aina ya vitu tunavyoandika. Kwa hiyo hata tungefanya branding, hata tungefanya kampeni ya aina gani, so long as humu ndani tunatoa peleka taarifa kuonyesha Tanzania haiko salama, hawataacha kuja.
Kampeni.
Lakini tumefanya kazi, sasa hivi hiyo sura imeshaondoka.
Kwa hiyo iko haja ya kuweka bajeti maalum kwa ajili ya kuwawezesha nyinyi mabalozi
Ni dhahiri hakuna kitu utafanya bila nani, kwa sababu kwa mfano kuita watalii au waandishi wa habari Sweden hakuna mtu atakayekuja kama hakuna hata kuta mezani pale kuna chai na yenye vitafunio. Tuna mikutano mingi sana inaitwa breakfast.
watu 200 unatakiwa wahudumie wote wale.
Kuna vitu inaitwa breakfast meeting.
Ndio.
Wanaweza kuja watu 50, 100, lakini lazima wawe na chai kwa sababu ni breakfast. Na sura inayoitwa ni ya breakfast meeting. Kwa hiyo lazima kuwe na budget. Hakuna kitu duniani utakipata bila kuwekeza hela. Shilingi hununuliwa kwa shilingi. Ndio lugha ya kawaida ya biashara.
Kwa hiyo iko haja ya kuwezesha balozi zetu hizi kuwekeza fedha ili kuhakikisha vivutio vyetu hivi vya utalii ambavyo tunavyo.
Kuna haja ya kuwezesha yeah. Of course serikali inajitahidi sana. Tunawezeshwa na
Tumesikia baadhi ya balozi wana ukakasi wa fedha.
ukakasi utakuwepo tu siku zote. Lakini inategemea kile kidogo unachopata na wewe na umakini wa namna ya kuwekeza. Unaweza kuweka kwenye kitu fulani chenye tija kubwa zaidi. Unawekeza shilingi, lakini matunda utakayopata ni zaidi ya shilingi labda milioni 2. Sasa ndio sura ambayo inatakiwa kufanyika.
Sawa sawa. Tunamalizia dakika chache zimebakia. Tuzungumzie sasa masuala ya wanaita sport diplomacy sasa hivi tunayo. Masuala ya mahusiano katika michezo. Vipi hili kwako Dr. Slaa?
Nchi yangu ina michezo mingi. Na bahati nzuri nina kikosi cha vijana wa Tanzania. Aidha wamekuja wakiwa bado vijana, na wengine wametoka kwenye timu kubwa kubwa za hapa nyumbani, na wengine wamezaliwa kule. Kwa hiyo nina timu moja nzuri sana, na ofisini kwangu ukija nimejaa vikombe. Wakati nakuja hapa walikuwa na mashindano Denmark, wameshinda kikombe. Na kabla ya pale tulikuwa na mashindano ya Waafrika wote walioko Sweden, tumeshinda kombe, ushindi wa kwanza. Lakini wako kwenye ligi na nitakaporudi nadhani vile vikombe vyote ambavyo vimekuja kabla mimi, wakati mimi niko nje, naenda kuvipokea. Vyote vinakaa ofisini kwangu. Lakini timu ya Kilimanjaro ni timu moja ambayo inatumika pia katika kubrand Tanzania.
Sawa sawa.
Jina Kilimanjaro kule nje unaweza kuuliza rais wako nani, hawajui.
Ndio. Wanajua mlima Kilimanjaro.
Lakini mlima Kilimanjaro, Zanzibar, Serengeti, hayo wanajua. Karibu hata mtoto mdogo, unatoka wapi? Unatoka Tanzania. Anatafuta iko karibu na Afrika ya Kusini. Lakini ukishamtajia Kilimanjaro, ni nchi ya Kilimanjaro. Kwa hiyo sasa tunatumia hilo jina, inatusaidia na kutubeba sana katika kueneza utalii wetu na michezo inafanyika.
Sawa sawa.
Ni juzi tu nimepokea timu ya Scout, walitoka Kilimanjaro, wamekaa karibu wiki 3 na wenzao. Kwa hiyo wamefanya michezo mbalimbali. Lakini kuna timu nyingine imetokea Iringa, imekwenda kaskazini kabisa, tena imepangwa na mtu mmoja tu ambaye anafanya kazi kwenye kampuni, kampuni yake imemwezesha. Tumebeba vikombe. Hii ni timu ya watoto wadogo chini ya miaka 10, wamebeba vikombe.
Ndio ile timu ya watoto wadogo ndio.
Tena hiyo timu imefanya vituko kwa sababu wazungu wazima wale wazazi wa wale watoto machozi yaliwatoka kwamba tunaweza kufungwa na Waafrika. Maanake hii michezo imefanyika kwenye maeneo ya vijijini kabisa. Naita vijijini kwao, ile vijiji vyao of course kwetu ni miji.
Lakini walilia machozi, tunafungwa na hawa, lakini wamefungwa na kikombe tumepata. Kwa hiyo
Sasa kuna ambao watakuja huko katika ile sport diplomacy, na wao watakuja huko.
mpaka sasa hivi hatujafikia mkataba wa kwamba na wao waje. Mpaka sasa hivi ni wao wanatualika.
Sawa sawa.
Na mara nyingi wanatuwezesha watoto wetu, wanawalipia nauli, wanapata mahali pa kulala, wanapatia chakula.
Sawa.
Lakini pia tuna michezo ya riadha kwa sababu kuna wakimbiaji wengi sana. Tuna fursa ambazo tunaziangalia ya wachezaji wetu kupata mafunzo, kwa sababu kitu kikubwa ambacho Tanzania tunapigwa, nchi nyingi za wenzetu hasa za West Africa wana wachezaji wanaocheza kwenye timu za Ulaya na wanawaandaa ili kuingia kwenye timu za Ulaya.
Ndiyo. Ndiyo.
Sisi hatuna hata moja. Kwa hiyo tunataka kuandaa hizi timu zetu sasa, labda hata na vijana watawaalika vijana wengine toka nyumbani ili wawaandae na hatimaye waweze kuingia kwenye ile utaratibu wa kuingia kwenye timu za Ulaya, ili wakati kuna mashindano ya kidunia wale watu wanarudi nyumbani, wanakuja kuungana na wachezaji wetu wa hapa, wana uzoefu wa kimataifa.
Ndiyo. Wetu, ndiyo.
Ni vigumu sana timu yetu ya taifa. Hata sisi tunalalamika, nafikiri hatutazami kwa nini sisi tunashindwa. Unacheza na timu kwa mfano Senegal, wachezaji wao karibu nusu ya timu wanacheza Ulaya kila siku.
Nusu ya timu wanacheza.
Mashindano yanakuja, wanaalikwa, wanarudishwa, wanaenda kuingia. Kwa hiyo wanakuja na uzoefu wa timu za kimataifa. Sisi wa kwetu ni huu wa kushindana wenyewe humu ndani. Tumechoka sana, tumeenda kujaribu, tumeishia kwenye nani, lakini tuko peke yetu, ni vijana wetu. Nawapongeza sana timu zetu, zinajitahidi sana katika mazingira walionayo, lakini hatujawapa exposure ya kutosha kwenda nje.
Sasa ni wakati wenyewe wa kuwapa expo.
Ni wakati wa kufanya hivyo na tunafanya maandalizi makubwa sana.
Asante sana. Asante sana Dokta. Aliwahi kuwa padri wa kanisa Katoliki Dr. Wilbroad Peter Slaa, mbunge kwa takriban miaka 5, katibu mkuu miaka 15, miaka 15, usiseme takriban miaka 15, na aliwahi kuwa katibu mkuu wa chama cha upinzani.
15. 15.
Hivi sasa ni balozi wa Sweden akiwakilisha nchi hizo takriban 3 hivi. Nilikuwa naye hapa studio, tumezungumza masuala mengi, hakika mazungumzo yalikuwa mazuri sana, na mwisho amehitimisha basi. Sasa tunajiandaa katika kunufaika na ubalozi wake, na hasa katika sekta ya michezo vile vile, sekta mbalimbali na hali kadhalika sekta za michezo. Mimi ni Jamal Hashim, ulikuwa nami tangu asubuhi tulipofungua matangazo haya mpaka hivi sasa ambapo nahitimisha. Shukrani kwa kufuatilia, nikutakia siku njema isiyokuwa na bugudha. Hadi wakati mwingine tena, asante.